Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Islam, tulizungumzia masala ya suna muhimu za Eid, lakini kuna kitu kimoja pia muhimu sana tulikuwa tumekisahau, nacho ni zaka ya fitr, zakatul fitr. Kwa hakika kauli sahihi ni kwamba zaka hii ni wajib, hata kwamba ikiwa katika baadhi ya riwaya limetumika neno sanna, Mtume amefanya sunna, yani si maana kwamba ilikuwa si wajibu, kwa sababu katika riwaya nyingine ikasema faradha, Mtume amefaradhisha. Kwa hivyo kutumika sunna ni kwamba huu ndio ulikuwa mwenendo wake, yani ndio maana yake. Katika hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema sanna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam zakat alfitri ala alhurri walabdi waldhakari waluntha walsaghiri walkabir sa'an min tamr au sa'an min zabib au burrin au sha'ir au min iqt. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka suna hii ya kutoa zaka fitr kwa mtu aliyekuwa yuko huru au akiwa yeye ni mtumwa, akiwa ni mwanamme, akiwa ni mwanamke, akiwa ni mdogo, akiwa ni mkubwa, wote hao wamefanyiwa suna hiyo. Watoe pishi moja ya tende au pishi moja ya zabibu au ya ngano au ya shairi au ya kuna kitu kwa sisi hatutumii, ni kama maziwa ya mgando fulani hivi yanakaushwa na kwa ndio pia wanatumia wenyewe Arabu wakitumia. Kwa sisi tabani mambo hayo hakuna. Kwa hivyo ni sunna kutoa. Taban kwa leo kitu ambacho kama kinatumika zaidi ni mchele, na pishi moja ni sawa sawa na kilo 2 karibu na nusu, hazifiki lakini karibu na nusu, yani ni gramu 160 hizo pishi, kwa pishi moja. Kwa hivyo tuseme kilo 2.5. Na hii ndio sunna kutoa chakula. Bahati mbaya ni kwamba watu wengi sasa hivi mafakiri hawa hawataki chakula, wataka pesa. Lakini hili jambo la ajabu, kwa sababu hiyo pesa pia inaenda kununua hicho chakula. Lakini sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutoa chakula, sio pesa. Ala ayati hal, maulama wanasema kwamba ikiwa hawa mafakiri hawataki kupokea chakula, hawapokei isipokuwa pesa, basi watapewa pesa, na pesa hiyo taban iwe ni sawa na pishi moja ya mchele, yani pesa ambayo kwamba inanunua hiyo kilo 2.5 tuseme, hazifiki uzuri eh? Lakini tuseme kilo 2.5 za mchele, na utachukua hadhari kidogo kwa sababu unatoa pesa. Kwa hivyo hiyo ni suna ya wajib, mnatakiwa Waislamu tuitekeleze, na umetofautiana kuhusu wakati wake, kauli nyingi, lakini kauli ambazo kwamba zina mazingatio ni mbili, na kauli moja ndio kauli ambayo kwamba ni bora zaidi na inatumika kwa wanavyuoni wengi zaidi. Kauli ya kwanza ni kwamba wajibu wa zakatul fitri unaanza baada ya kuzama jua siku ya usiku wa Idi ule. Kama mwezi utaenda 29, basi itakuwa ndio baada ya kuandama mwezi tayari wajibu umeanza hapo, unaweza kwenda kupeleka zaka hiyo kwa mafakiri. Na kauli ya pili wanasema hapana, kwamba wajibu unaanza baada ya kuchomoza alfajiri usiku huo, kabla hapo inakuwa hakuna wajibu. Lakini kauli ya kwanza ndio ambayo kwamba inafuatwa na wanavyuoni wengi na ni bora zaidi kwa hakika. Ziko kauli nyingine hata kabla ya hapo, lakini ni kauli ambazo kwamba wenye elimu wanaona kwamba hazina mazingatio. Kwa hivyo usije ukatoa zaka yako kabla, si vizuri, kwa hakika itakuwa ni mushkila mkubwa. Toa kitu kwa wakati wake. Hii ni miqati ambayo imewekwa katika sharia, fata vile vile. Kwa hivyo toa usiku huo baada ya kuchomoza mpaka mwisho wake. Watu wakitoka kwenda msikitini, ikaanza sala kusaliwa, basi ndio mwisho wake. Hapo tena inakuwa zakatul fitr imemaliza muda wake. Sasa hapa kuna mambo fulani fulani tunatakiwa kujifundisha. Jambo la kwanza, tumeona kwamba mwisho wa zaka hii ni watu kwenda msikitini. Ikitokea mtu hakutoa zaka hii kwa sababu fulani fulani, alizuilika, pengine alipata dhurufu yote ikawa haikuwahi kutoa katika wakati wake, je, baadaye itoe si itoe?
Jawabu ataitoa kwa sababu ni deni, ni deni anadaiwa, lazima alilipe. Kwa hivyo ataitoa ikiwa si kwamba mtu ajiregeze kusudi, lakini imetokezea kwamba haikuwezekana kwa njia yoyote ile kuitoa kwa wakati wake, kama kwa kuumwa au alikuwa pengine huko jangwani huko hakupata hata kupiga simu, hata simu hana, kama nitoleni huko alafu nitakuja kulipia msi zenu au kitu hana, yote haikuwezekana, kila njia haikuwezekana, au hakumpata fakiri kabisa. Watu wote ni kama yeye na zaidi ya yeye. Kwa hivyo ataitoa wakati mwingine wote, ile ni deni hili ataitoa. Hilo jambo la kwanza tulifahamu, maanake suala hili kwa watu wanauliza vile vile. Halafu swali nyingine, kuna khilafu ya maulama kama nilivyokuambieni kwamba je, zaka hii inawajibika kwa kuzama jua au kwa kuchomoza alfajiri? Kwa hivyo hapa kuna masala ya anapozaliwa mtoto, kwa sababu watoto pia wanatolewa, yani mtu anatoa zaka hii kwa ajili yake mwenyewe na kwa wote ambao kwamba anawaendesha aila yake yote. Kuna khilafu kuhusu mke, je, mke amtolee au atoe mwenyewe? Kuna kauli kama tatu hivi, lakini ama akimtolea akijitolea au akijitolea mwenyewe, yote inafaa, hakuna mushkila. Yani mke unaweza kumtolea au unaweza kujitolea mwenyewe, hakuna mushkila, zote kauli mbili. Kauli ya tatu si maulama hakuipa nguvu sana, hatuna haja hata kuitaja. Sasa mtoto kazaliwa baada ya kuzama jua siku ile ya kuamkia sikukuu. Je, mtoto huyo atolewe zaka asitolewe? Hapa kuna mitazamo miwili. Wengine wanaona kwamba mtoto huyu hatolewi zaka kwa sababu hawa ni wale wenye kusema kwamba zaka ya fitri inawajibika kwa kuzama jua, kwa sababu ulipokuja ule wajibu, yaani wajibu wa kutoa zaka ulipofika, huyu mtoto alikuwa hayupo. Kwa hivyo yeye si miongoni mwa wale ambao kwamba waliwajibikiwa na hii zaka. Zaka ilipowajibika yeye hayupo duniani, kwa hivyo haikumuhusu. Unaona hivyo wengine. Hawa ni wepi? Ni wale wenye kusema kwamba wajibu unakuja unaanza baada ya kuzama jua. Ama wale wenye kusema kwamba wajibu unaanza baada ya kuchomoza alfajiri, wanasema huyo atatolewa zaka kwa sababu yeye mtoto kazaliwa baada ya magharibi, ilipokuja alfajiri ukaingia wajibu, basi mtoto huyu naye alikuwa tayari duniani yupo, kwa hivyo naye ni miongoni mwa waliowajibikiwa. Hiyo ni khilafu baina ya maulama. Na halikadhalika atakayezaliwa baada ya alfajiri kuchomoza, wale wenye kusema kwamba alfajiri kuchomoza kwa alfajiri ndio mwanzo wa zaka hii wajibu wake, basi wanaona pia hatulewi zaka kwa sababu wajibu ulipokuja huyu mtoto alikuwa hayupo. Lakini kwa hali yote mtoto huyu bora atolewe zaka kwa hali yote, kwa sababu wajibu hata kama ulipoanza alikuwa hayupo kama wanavyosema hawa na hawa, lakini kwa kweli huu wajibu ni wajibu ambao kwamba una extend, umeanza na unakwenda moja kwa moja. Tumefahamiana? Yani kwa mfano wajibu umeanza magharibi, lakini unaendelea mpaka watu waende msikitini. Kwa hivyo wajibu upo, ni bora kumtolea kwa hali yote mtoto huyu kujitoa katika hizi khilafu. Kwa hivyo mtoto atolewe, bora kwa hali yote atolewe, akizaliwa baada ya magharibi, akizaliwa baada ya alfajiri, hususan ukizingatia kama kuna kauli nyingine pia huko nyuma tumeziacha kwa sababu hazitumiki sana, lakini zipo vile vile. Kwa hivyo haya ni jambo hili jambo jingine ambalo kwamba nimependa kutoa tanbihi. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.